Mambo ya kufanya ili utunze bikra yako au ujana wako. Vijana walio wengi, mabinti wanatamani kujua kwamba ni kwa jinsi gani waingie kwenye ndoa zao wakiwa bado bikra. Nguvu ya Maono Media kwa siku ya leo imekuandalia mada nzuri kabisa ya kwamba ni mambo gani ufanye ili utunze ubikra wako. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu ipendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Mada yetu iliyopo mezani ni kuona mambo ya kufanya ili utunze bikra. Lakini kwa siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mwalimu Rupimo, mwanasaikolojia, na Mwalimu Rafael. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Moja kwa moja, jambo la kwanza la kufanya, epuka kukumbatiwa, kupigwa busu kirahisi na mtu wa jinsia tofauti. Karibu mwalimu, unalizungumziaje hilo?
Ya, nashukuru sana.
Mm.
Ya, ili asilimia kubwa ya mabinti kama wanavyojua wanatamani sana kujua mambo ya kufanya ili kuweza kutunza bikra yao. Kama tulivyosema, jambo la kwanza ili uweze kutunza au binti aweze kuhakikisha anatunza bikra yake, anatakiwa kuepuka kukumbatiwa au kupigwa busu na jinsia tofauti.
Mm.
Tunajua binti anapokuwa mwili wake unakuwa uko active. Sasa anaweza kana anatamani sana aweze kujitunza mpaka afikie kwenye huo kufikia labda mpaka aingie afike wakati wa ndoa, lakini anaporuhusu au anapokubali kukumbatiwa na jinsia tofauti, hiyo inaweza ikampelekea pia akajikuta anashiriki tendo la ndoa na ule mwanaume, na mwisho wa siku anakuja kugundua kuwa bikira yake tayari ilishaondolewa. Kwa hiyo anabidi aepuke. Unajua bwana, najua mwalimu hapa, mwalimu Lupimo anaelewa vizuri. Mabinti wengi sana wanatamani wengi kujua au wanatamani sana kutunza bikira zao.
Mm. Mm.
Wengine wanaingia kwenye ndoa akiwa weupe, maanake hawana bikira kabisa.
Unakuta mtoto darasa la saba tu ana miaka hata hajafikisha ile, na mtu ameshaondolewa bikira yake. Unajua tunamaanisha kama mpaka tu. Ndio maana nikauliza swali kwamba nikaongelea kwamba kwani pengine kuna mtu anajiuliza kwa nini asikumbatiwe tu? Kukumbatiwa tu jambo la kawaida, na wanajidanganya kweli hivyo kwamba kukumbatiwa ni jambo la kawaida. Kiuhalisia iko hivi, huwa kuna homoni ambazo zina control mwili ya watu kwa jinsia ya ke na kwa jinsia ya me.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na hizi homoni zinaufanya mwili uwe active. Kwa hiyo unasubiri tu uwe activated. Na kitu kinacho activate ni jinsia nyingine. Kwa hiyo unapomkumbatia binti au binti anapomkumbatia mwanaume, kuna namna fulani mwili unakuwa activated. Umeona? Kwa anaweza akajikuta anashawishika. Ndio maana kuna watu wanapata mimba bila kutarajia. Kuna watu
Ndio.
wanabeba mimba bila hata kuiplan ile mimba. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu tu alikumbatiwa akaona.
Kwa sababu alikumbatiwa akaona huyu siku ya kwanza kukumbatiwa, kukumbatiwa tu kule hakutulia. Akawa anamuwaza aliyemkumbatia, sio alijisikiaje.
Ndio.
So unajua bwana, kwenye kukumbatiwa pia ndio maana nasema usikumbatiwe na jinsia tofauti kama una malengo kweli ya kuitunza bikira yako unayetusikiliza sasa hivi. Kwa sababu unakuta wewe ni mwanamke na umeumbika, unakuta wanasema saa sita unazo uko vizuri.
Ndio.
Sasa unapokwenda kukumbatiana na mwili wa mwanaume, ule mgusano ule una stimulate zile hormone.
Zile homoni.
Unajua kuna somo tayari tulishafundisha ya kwa wale wanandoa, maeneo ya kumgusa mke wako ili uweze kumfikisha kileleni.
Kileleni, yes.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ni very dangerous kama mnapokumbatiana, hasa tunasema Chuchu, tunasema wengine wanasema chuchu saa sita na vitu yeah.
Chuchu saa sita mchana kweupe, sio mchezo.
Ndio, ndio.
Sasa na vitu kama hivyo, kwa hiyo mnapokwenda kukumbatiana, kunakuwa kuna mgusano kati ya kifua cha mwanamke na mwanaume. Hicho kitu kina stimulate hormone, na zile hormone ambazo zinakuwa responsible kwenye issue ya tunasema sexual intercourse.
Yes.
Kwa hiyo inamsababishia pia yule mwanamke ajikute anashindwa kujizuia.
Anashindwa kujizuia.
Ndio maana kuna baadhi ya maeneo ukimgusa mwanamke anakosa nguvu na anashindwa ile tunasema ile nguvu ya kujizuia anakosa, na mwisho wa siku anajikuta
Anakosa. Anabebwa, anapelekwa pelekwa vu vu vu
anabeba.
Ndio, ndio, ndio.
vu.
Na kama tunavyojua siku zote bana, wanasema kwamba mwanaume anaamini kwamba akimkumbatia mwanamke walau hata kwa dakika mbili, zaidi ya dakika mbili, mwanamke anatokea kumwamini. Kwa hiyo na mimi naliunga mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumeshasema wakiungana, wakikumbatiana, ile mili ina be contact. Kwa hiyo kama ime contact wote, ina maana kuna ile mtu anapokuwa amekumbatiwa, kuna ile hisia anayovuta kwa kupitia ile anapovuta hisia fulani zinapokuja, anapoendelea kukumbatiwa na kutachiwa sehemu nyingine za mwili, tayari inakuwa inamfanya mtu ulegee.
Nagusana.
Kwanza mwanamke atalegea, mwanaume atalegea, unakuta kabisa mtu kama yaani anahisi amezimia tu, haelewi.
Anakuangalia macho kama anataka kukata roho vile.
Ndio, itakuwa ngumu sana kujizuia.
Kama mpigwa bomu la machozi.
Ni kweli kabisa. Itakuwa ngumu sana kujizuia kwa wewe mwanamke na wewe mwanaume. Wewe kijana ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa ukiwa na bikira yako, itakuwa ni ngumu sana kujizuia kwa sababu na wewe ni mwanadamu, una mwili, una roho, na mwili wenyewe uko active zaidi.
Uko active.
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wewe binti, ili uweze kuingia kwenye ndoa yako ukiwa na bikira yako, zingatia kuepuka kukumbatiwa, kupigwa busu. Busu. Wanasema sijui busu la romantic.
Hata haya matani matani na wenyewe hapana tu.
Ndio.
Naomba nikubusu nini unapigwa busu.
Eti
Hakikisha unaepuka kukumbatiwa au kupigwa busu kirahisi na mtu wa jinsia ya tofauti yako.
kama hivyo. Hilo ni jambo la msingi sana. Yaani kwa maana nyingine au lugha nyingine nyepesi kabisa ni hivi, utunze mwili wako na usimpe au usiupe access ya mwanaume kuuchezea kwa namna yoyote ile.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, ni kweli.
Si kwa nia mbaya, ni kwa ajili ya kutunza na kujilinda wewe, na si kwamba itakuja ikuathiri baadaye, hapana. Kuna wengine wanadanganywa, yaani wewe bado hata kukumbatiwa hujawahi kukumbatiwa tangu uzaliwe, yaani wewe utaishi kwa tabu sana hata kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako utakuwa mshamba sana. Wanadanganywa hivyo. Hivyo vitu ndivyo vinawaharibu kifikra.
Ni kweli kabisa.
Wanajikuta hawapo, yani wanajikuta bikira zao wanajikuta wanashawishika.
Ni kweli kabisa mwalimu.
Umeona?
Jambo la pili la kuzingatia ili utunze bikira yako, kuwa na hofu ya Mungu.
Yeah.
Kuwa na hofu ya Mungu.
Ni kweli kabisa.
Unalizungumziaje mwalimu Lupimo, mwanasaikolojia?
Ni kweli kuwa na hofu ya Mungu ni jambo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu hii inakuwa ni driving power to you. Inakuwa ni nguvu fulani ndani yako ambayo itakusaidia wewe uwe na mipaka, na hiyo mipaka itakusaidia, mipaka ya kijinsia, yani inamaanisha itakusaidia wewe ili usije ukaingia kwenye kushawishika kihisia. Umeona? Na hii ni kwa kila mmoja, hususan kwa wanaoamini. Umeona?
Ni kweli.
Kwa sababu hakuna mtu anayetamani kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajatulia, hata kama huyo mtu hajatulia.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Yaani mimi sijatulia alafu nimtafute mwanamke ambaye hajatulia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hata ambaye hajatulia anatafuta aliyetulia. Kwa ni vizuri kuwa na hofu ya Mungu ili uweze
Ya Mungu.
Maana yake unakuta kuna baadhi neno la Mungu linasema usizini.
kulinda.
Ndio, ndio.
Umeona? Na neno la Mungu lazuia, nasema ikimbieni zinaa.
Ndio.
Kimbieni.
Unapokuwa, lakini pia neno la Mungu ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 1 na mstari wa 10 imeandikwa, mwanangu, wenye dhambi kushawishi wewe usikubali.
Wewe usikubali.
Sikubali.
Ya, akatokea mtu anakuja, ukiwa na hofu ya Mungu, maana hata akatokea mtu anakuambia, bwana, mimi nakuomba nikutane na wewe, naomba mimi kakichwa tu, sio nzima nzima, kakichwa tu.
Kaa kichwani.
Kwa sababu ya ile hofu, kwa sababu unakuwa na hofu ya Mungu, huwezi kuruhusu mtu akaja akakuchezea hata akwambia kakichwa tu.
Ndio.
Huwezi, unajua unaambia naijua hiyo. Unakuwa una hofu kabisa ndani yako, unasema siwezi nikafanya hivi kwa sababu siwezi kufanya jambo hili. Unakuwa hiyo ile hofu itakuzuia wewe kuweza kukutana na mwanaume. Kwa njia hiyo itakusaidia kuweza kutunza bikira yako.
Wewe binti, wewe kijana, ufanye nini? Hakikisha, jitahidi sana kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni pamoja ya kuwa unajua neno la Mungu kwa usahihi. Hapa mtumishi Mwalimu Rafael ametukumbusha akisema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Kwa hiyo hakikisha unatembea na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, naomba Mungu akuongoze utembee na hofu ya Mungu popote unapokwenda. Ujue kwamba ukiwa na hofu ya Mungu itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kufanya wewe uingie kwenye ndoa yako ukiwa bado bikira. Na jambo la tatu, ufanye nini ili ni nini ufanye ili kutunza bikira yako? Jambo la tatu, epuka kushikwa baadhi ya maeneo ya mwili wako hovyo hovyo na jinsia nyingine. Unalizungumziaje mwalimu?
Ya, hii ni kweli kabisa. Ili uweze kutunza bikira yako binti, epuka kushikwa maeneo mbalimbali ya mwili wako na mwanaume. Unakuta kuna mwingine anaweza kaanza kushikwa matako, anapapaswa, mwingine anaweza kushikwa matiti yake. Sasa hayo maeneo kama nilivyosema, kuna baadhi ya maeneo huwa ni hatarishi sana kwa mwanaume, mwanamke.
Kwa mwanamke.
Kwa hiyo unapokubali binti kushikwa maeneo mbalimbali, iko kitu kinaweza kusababisha pia ukajikuta unaanguka kwenye uzinzi wa usherati, au ukajikuta bikira yako inaondolewa. Utajikuta mtu unakuta ameshikwa shikwa. Ndio maana kuna baadhi ya mabinti tunamuuliza ilikuwaje mpaka ukakubali kushiriki tendo la ndoa, anakuambia bwana alikumbatiwa tu, baada ya kukumbatiwa akashangaa akili imepotea, network haisomi, kwa akajikuta yupo kitandani kwa mwanaume, baadaye network inarudi tayari bikira imeshatoka, hana.
Hana.
Kwa hiyo epuka, ili uweze kutunza bikira yako, epuka kushikwa shikwa.
Ndio.
Unakuta mwanaume anakufika anaanza kushika nyonyo, anaanza kushika matako, mwingine anaanza kushikwa mapaja, mwingine
Mara shingoni.
Mwingine anagusa hata shingoni, pale shingoni.
anaanza kushikwa shikwa na nini maeneo fulani. Kwa hiyo mwingine kabisa hadi anakubali. Unakuta amekaa binti, labda mwingine anaanza unakuta kuna watu kwenye safari, unakuta mtu anasafiri, amekaa labda na jinsia tofauti, anaanza kumshikashika mapaja, anaanza kupitisha hadi mkono sehemu, tunasema kwenye mali asili. Anaanza kupitisha mkono hadi sehemu za asili, na binti ametulia tu, anaona tu kawaida tu. Hivyo kitu mwisho wa siku anajikuta amekubali kwenda kubikiriwa. Ni hatari sana.
Kweli kabisa.
Bikira inapoteza fahamu.
Yes.
Kweli.
Sio mchezo.
Kwa hiyo wewe binti inataki epuka kabisa, epuka kumruhusu mtu kutachi-tachi baadhi ya sehemu zako za mwili. Mara nakugusa shingoni, unakuta mtu unashtuka mshtuko, bahati mbaya tayari akili haziko mahali pale. Lazima kwa kweli atafanya na yeye atafanya tu, kwa sababu atafanya tu vyovyote anavyotaka, kwa sababu na yeye ana mwili na wewe pia una mwili.
Yeah.
Epuka kumruhusu mtu kukushikashika. Mkemee kabisa, akikushika mkemee kabisa. Ujue kwamba huyo ni pepo kabisa, ni shetani ambaye anataka kushawishi kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi.
Yes.
Na jambo la nne, epuka sifa kutoka kwa jinsia tofauti. Karibu walimu wangu, mnalizungumziaje hilo?
Yeah. Yeah. Epuka kupokea sifa kutoka kwa jinsia tofauti. Unakuta unajua mabinti wengi wanapenda sana kusifiwa. Na unajua sifa siku zote huwa ni kilainishi. Unajikuta mtu anaposifiwa, unakuta mwingine anaanza kusifiwa, anaambiwa, yani wewe umbo lako hilo, yani sije kuona hii shape, nimetembea duniani kote, umeumbika.
Yaani shepu kwa kweli ni kama malaika.
Tena sio yule mtoa roho. Ni malaika kweli kweli.
Ah, jamani.
Kwa hiyo zile sifa unakuta zinamchanganya mtu, anaambiwa ni mzuri, wewe ni mrembo, you are so beautiful, you are so cute.
Wewe ni mrembo. Mungu alikuumba akiwa ametulia kabisa, hakuwa na msongo wa mawazo.
Yeah. Kwa hiyo zile sifa unajikuta mtu baada ya kuzisikia zile sifa anaanza kuona hivi kumbe ni mzuri. Ndio maana unajua, ndio maana kuna wengine pia mpaka inafikia tu anaanza kujichubua, anaanza baadaye anajikuta alikuwa na msimamo wa kuitunza bikra, mwisho siku asema ngoja nikajaribu kwani kuna nini?
Ngoja nikajaribu.
Kwa hiyo unajikuta baadaye anakwenda kwenye chumba cha mwanaume au anakwenda guest, tunasema one mistake one goal. Unabikiriwa, baadaye unabakia empty set.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Tayari unapoteza usichana wako, unapoteza sifa yako ya kuitwa binti, unakuwa sio binti tena. Epuka kabisa, epuka.
Wakenya wanasema unakuwa kanyanya.
Ni kweli kabisa.
Umeona?
Epuka kupokea sifa. Eh? Unajua bana, kuna nguvu sana kwenye kusifiwa. Unajua wanawake tumezoea kwamba niliwahi kufundisha hilo somo kwamba ni maeneo gani ambayo mwanaume au mwanamke anapenda kusifiwa. Wanawake wamezoea sana na wameshajicondition kwamba wenyewe ndo wanastahili kusifiwa. Kwa hiyo akisifiwa tu anakuwa kama, yani ni kama mtu kichwa kinakuwa kabisa, yani anajiona kwamba
Kichwa kinakuwa kama dishi.
Kinapoteza network.
yeye ndo mwenyewe, eh? Anaanza kudanganya, oh, unajua wewe ndo mwenyewe, eh? Mungu alikuumba akiwa ametulia tayari binti, basi anajiona kwamba yeye ndo mwenyewe, basi ndo anaenda. Kama ni binti alikuwa anajistiri vizuri, utakuta ndo anaanza kuvaa sasa vile ili aonekane, kwa sababu ameshasifiwa. Kumbe hamna.
Ni kweli.
Epuka kabisa, epuka kusifiwa, epuka kupewa sifa na wewe ukakumbatia ukajiona kwamba wewe ndo mwenyewe. Na jambo la tano ni nini ufanye ili utunze bikira yako? Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Karibu walimu wangu, mnalizungumziaje hilo? Kuwa na msimamo.
Na msimamo, siku zote msimamo unaendeshwa na vitu. Kuna vitu fulani vinatakiwa vifanyike ili uwe na msimamo. Na hivyo vitu tunaweza tukaviita uwe na maarifa, lakini pia uchunge sana makundilika. Hapo ndipo utaweza kuwa na msimamo. Umeona, kuna maarifa fulani ambayo yatakujenga wewe ili uwe na msimamo. Na kuna maarifa fulani yatakutoa kwenye huo msimamo wako. Lakini pia kuna watu ambao utaishi nao au watakuwa ni marafiki zako, hao watakusaidia kuendelea kujenga msimamo wako. Na kuna watu ambao ukiungana nao au ukiwa unakaa nao unaishi nao watakutoa kwenye msimamo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na msimamo thabiti. Umeona, ikiwezekana kabisa kama una marafiki ambao unawaona watakutoa kwenye reli, hao waache mara moja, si kwa nia mbaya, si kwa kuwachukia, ila ni kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe. Lakini pia kama kuna vitu ambavyo huwa unafuatilia sana, aidha labda kwenye mitandao, kwenye social media, kuna vitu unavitazama tazama sana ambavyo ni vya kukupoteza wewe, uviache mara moja, ili msimamo wako baki pale pale kwenye kutunza bikira yako, kwa sababu usipofanya hivyo, kuna ujumbe mmoja tu utakutana nao mtu akiwa anazungumza.
Ni kweli. Hapo.
Umeona, anasema maeneo hayo hayo ya bikira sijui nini, alafu akiwa anakuexpose kwenye mazingira ambayo wewe huyajui, akiwa anakulenga kwamba kuna maeneo haya kama haujui itakuja kupe hatari kwenye ndoa yako, itakupa hatari sijui kwenye eneo la mahusiano, utakuwa sijui utakuwa yani utajikuta unasema ngoja nikajaribu ili nipate maarifa. Kwa hiyo unaenda kujaribu kupata maarifa, una gharama inakuwa ni kupoteza bikira. Hapo na maarifa yenyewe unaumizwa na kuumizwa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Umeona?
Mtu anakwambia jaribu tu bana, acha ushamba, acha ushamba. Basi mtu anajiona, mimi nakuaje mshamba hivi?
Wanaita ulimwengu unaenda hivi. Utashindwa kumtunza mume wako, unaambiwa maneno kama ya hivyo.
Anakwambia. Unakuta mtu anakwambia acha ushamba, ponda la, ponda la kijana, ponda la.
Mwanamke atakuwa na mshamba.
Kwa basi ukishaambiwa hivyo unajikuta ina usionekane mshamba, unataka kuonekane mjuaji. Tayari unaenda kupoteza uthamani wako wa kuitwa binti, uthamani wako wa kuitwa kijana. Kuwa na msimamo thabiti.
Kuwa na msimamo thabiti.
Yes.
Hapana yako na iwe hapana kweli, ndiyo yako na iwe ndiyo kweli. Kama ukisema hapana, simamia neno hapana.
Ni kweli.
Ehe.
Yeah.
Na jambo la sita, ufanye nini ili utunze bikira yako? Epuka makundilika. Epuka makundilika. Sijui mnalizungumziaje hilo?
Yes. Yeah. Epuka makundi rika. Unajua kati ya jambo ambalo linakuwa lina ushawishi mkubwa sana ni makundi rika, au tunasema makundi au wale watu ambao mnakuwa mko rika moja. Ni asilimia kubwa watu wanavyokuwa huwa wanapenda kusikiliza. Unakuta mtu hapendi kumsikiliza au kupata ushauri kwa mtu ambaye amemzidi, anapenda kupata ushauri kwa mtu ambao anakuwa analingana nao. Sasa unakuta yale makundi rika wanaweza kuwa na kuexpose kwenye mazingira ambayo yanakuwa ni hatari kwako, labda kwambia wewe binti, wewe mpaka sasa hivi hauna bwana, wewe unaishije, wewe mzima kweli wewe?
Wewe vipi? Hivi wewe pengine labda una dryness, unaanza kuambiwa wewe ni mkavu.
Wewe ni mkavu.
Jamani.
Kajaribu ili uone wewe ni mkavu au sio mkavu, la sivyo itakutesa kwenye ndoa, hutapata mtoto.
Kwa onyo la kwanza.
Hutamridhisha mwanaume wako, atakuwa anatoka nje ya ndoa.
We.
Unapewa maneno magumu mpaka unasema hapa ni ngoja niwe na mpenzi.
Na yale maneno baada ya kukaa hivi unaanza kuyasikia, ukikaa peke yako unaanza kuyaona.
Unaona? Unaona yanazunguka, mbona ni ukweli?
Ila kama kweli, ngoja nitafute tu mtu nionje.
Mara mara ukifanya sijui ukienda ukiwa na mwanaume ukafanya sijui mara moja, chuchu zako zitaanza kukua, zitasimama, zinakuwa saa 6.
Kwa hiyo unakuta unaenda. Sio mchezo.
Hapo wanakudanganya binti. Binti, kuwa makini, kuwa makini.
Hebu ona, wanakuambia hebu ona kifua ni kikavu.
Umekauka.
Umekauka.
Kuwa makini binti.
Umeona?
Binti, kuwa makini.
Vitu maneno kama hayo, makundilika ni mabaya sana.
Ni mabaya sana.
Yanaangusha.
Makundilika ni pamoja na wale marafiki wabaya. Usiambatane na marafiki ambao ni wabaya. Unajua wanasema kwamba ukiwa na rafiki mwizi na wewe utakuwa mwizi, kwa sababu utajaribu kuiga vile ambavyo anafanya. Kama anaiba anapitia dirishani, na wewe utaanza kupitia dirishani. Kwa hiyo hakikisha hapo kwenye kuchagua marafiki, makundi unayotembea nayo, hakikisha kwamba ni makundi ambayo unaendana nayo na ya kwa namna moja ama nyingine mnaendana kweli, kwamba labda tabia zenu ni zile zile, sio za kulukaluka.
Kuna mtu pengine hapa anawaza kwamba naweza nikawa nao marafiki tu, lakini mimi nikawa na msimamo wangu. Kiukweli iko hivi, hakuna mtu ambaye anaweza akaja kwenye maisha yako na asikuambukize kitu akatoka neutral.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hayupo hata siku moja. Ila kila mtu anayekuja kwenye maisha yako atakuambukiza kitu, either positive au negative.
Ni kweli. Negative. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo usijidanganye kwamba eti utakaa hivyo hivyo, eti una rafiki mwizi, eti wewe hautakuja kuwa mwizi kamwe. Hapana, kuna vitu atakuambukiza hata kama ni kwa muda fulani, utageuka tu na hawajuagi.
Utakuwa. Ni kweli kabisa. Na unabadilika pasipo wewe kujua.
Hawajijuagi.
Unajikuta tu tayari umeshafanana na rafiki yako. Umeshakuwa kama vile tu kundi lako tena yenyewe inakuwa inakuforce. Ukitaka labda kuonekana labda wewe ni mcha Mungu sana kwenye ile group, watakuwa na kusema na kusema. At the end of the time utakuta kabisa na wewe unasema nimechoka tu kusema, kwani mimi ni nani? Kwani sithubutu? Ukathubutu. Unapothubutu tu tayari umeshaharibu ubinti wako, umeshaharibu ujana wako. Na jambo la saba la kuzingatia, fanyia kazi maonyo, ushauri na mafundisho yenye kujenga.
Yeah.
Ndio.
Hii bwana, fanyia kazi maonyo na mafundisho yenye kujenga. Watu wengi sana baada ya kufundishwa huwa hawapendi kufuatilia yale mafundisho. Kwa hiyo ili uweze kutunza bikira yako, basi hakikisha unafuatilia yale mafundisho ambayo yatakujenga na unayafanyia kazi. Usiishie tu kusikiliza ukayaacha, unayafanyia kazi. Kupitia hivyo utaweza kuitunza bikira yako.
Unajua kwenye hali ya ile binti kwamba ameshapevuka, kijana ameshapevuka, unakuta
Hivi kijana nandi wa kike ndo anapevuka, wa kike anapevuka, wa kiume anabarehe.
pevuka, na wa kiume anakuwaje? Ana bare.
Naita hivyo ili watu waelewe vizuri.
Ndio. Ehe. Sasa pale kijana anavyobaree, binti anavyopevuka, bado anakuwa tuseme tayari anakuwa bikra, anakuwa bado bikra. Sasa pale kijana unakuta hasikii maonyo anayopewa. Yaani yeye tayari kila anachoambiwa unakuta hataki kusikiliza. Yeye kama yeye anataka ajiongoze mwenyewe.
Anataka ajiongoze mwenyewe.
Kwa hiyo hapo inakuwa Ni ngumu sana. Ewe kijana, ili utunze bikira yako, hakikisha unasikiza maonyo. Maonyo unayopewa unayafanyia kazi. Ushauri unaopewa na watu unaufanyia kazi. Mafundisho unayopewa na watu, aidha ni nyumbani, kanisani, msikitini, hakikisha unazingatia, unafanyia kazi ili uweze kutunza bikira yako. Na jambo lingine la nane, usiwe na huruma kwa jinsia tofauti yenye kufanya umkosee Mungu. Sijui mwalimu mnalizungumziaje hilo?
Kuna mabinti wana huruma sana. Kakitokea ka kijana ambako kanajua kujitetea, kakijitetea sana mpaka anakuwa anaona huruma.
Nakahurumia.
Kingine kanajitetea, mimi bado hata siku moja, mimi naweka tu ka kichwa tu basi, najaribu tu.
Kichwa tu najaribu, ukininyima nitakwenda kujiua.
Ukininyima mimi nitajiua, nitafanyaje sasa? Kanatishia na kunywa dawa kidogo, kanakunywa Panadol 3 ili kasife. Au na yeye anaanza kuona huruma. Siku nyingine akasema mimi nitakunywa Panadol 4 maana ile kipindi kile nilikunywa 3. Kwa hiyo
Anakoleza.
sasa na yeye anaanza kujiuliza, jamani, huyu si anasema ataingiza tu kichwa. Ngoja.
Ni test.
Mjaribu.
Unashangaa bikira na yenyewe inapoteza uhai.
Shangaa kichwa tena imekuwa mwili mzima.
Imekuwa mwili mzima.
Ni hatari sana. Yes, unajua asilimia kubwa sana ya mabinti wameumizwa sana kwa sababu ya huruma. Ukuta kijana anamfuata binti anaanza kumuomba kwa huruma sana. Namwambia naomba nihurumie, naomba mimi sina mwingine, maisha yangu labda ni magumu.
Jamani, ona huruma.
Kwa hiyo binti anakuambia mimi nilimhurumia kwa sababu ya hali yake, kwa hiyo nikawa namkaribisha aje kulala kwangu, na shangaa usiku tumelala akaanza kunigusagusa. Kwa hiyo alipokuwa ananigusa nikaanza kumwambia unataka nini tu.
Mimi nikawa namuuliza tu nataka nini, lakini
One mistake one goal, unashangaa tu huna bikra.
nikalia nikalia, nikawa nafikiri labda ataniacha, lakini hakuniacha. Vitu kama hivyo. Unaona?
Usimhurumie. Kaza, akija naomba kidogo, kaza.
Kaza.
Ni kweli kabisa.
Yes.
Hapo binti inatakiwa kuwa na msimamo. Huruma, usiwe na huruma kupita kiasi. Angalia ni vitu gani yani huruma inatakiwa uwe nayo, lakini usiwe na huruma kwenye mambo ya mapenzi.
Unajua hapa kwenye huruma hapa asilimia kubwa sana unashikwa sana kwenye huruma hawa mabinti.
Ndiyo.
Unakuta kanajitetea kabisa hivi, unapenda kumuumiza mtu. Na hapana, sipendi mtu aumie kwa ajili yangu. Mbona mimi naumia kwa sababu yako?
Yeah.
Anza kujua, lakini sijataka hiyo. Mimi naumia, kanakuwa kanajaribu yani kanafanya kila namna kwa ajili ya kuonyesha maumivu, na wewe unaona huruma sasa. Basi sawa sawa, mimi nitamwachia Mungu. Alafu namwachia nandi bikra.
Ni kweli kabisa.
Ay.
Ni hatari.
Hatari.
Kijana, ewe kijana, ewe binti, usiwe na huruma kwa jinsia tofauti. Na hiyo huruma ambayo utajikuta kwamba unayo itakufanya umkosee Mungu. Kwa hiyo usiwe na huruma kwa jinsia tofauti. Na jambo la tisa, usipende kupokea fedha au zawadi kutoka kwa jinsia tofauti. Usipende kupokea fedha. Tunalizungumziaje hilo kwenye zawadi zawadi?
Yeah. Yeah, usipende kupokea zawadi au fedha kutoka kwa jinsia tofauti. Anataka nikwambie kitu, hakuna zawadi isiyokuwa na sababu. Na siku zote pia usipende kupokea zawadi ya nguo kwa mtu ambaye yuko uchi.
Ni kweli kabisa.
Namaanisha nini? Kila zawadi unayopokea huwa inakuwa ina sababu. Mwingine unajua na watu wengine wakipewa zawadi wanaanza kufungua moyo kwa mtu huyo, hii jamani ananipenda, ananipenda.
Huyu ananipenda.
Kwa hiyo siku
Huwa ananipa mpaka na kiasi fulani.
akija kukuomba, akiomba akutane na ashiriki na tendo la ndoa, huwezi ukakataa kwa sababu unajua mbona na mimi nilikula kitu hela yake, alinipa 100,000, alininunulia sijui na nguo.
Uwezo ukakataa hata siku hiyo. Alinipa kitu fulani, alinipa na kitu fulani, alinipa na kitu fulani.
Kwa hiyo unajikuta mtu naanzaje kukataa?
Naanzaje kukataa?
Kwa hiyo unakuta mtu ananyanduliwa, bikira inapotea. Kwa hiyo yes, usipende kupokea zawadi.
Inapotea.
Ni kweli kabisa. Unajua mwanaume siku zote wanaume wenyewe huwa wanaangalia udhaifu wa mwanamke.
Kweli.
Akishaona wewe mwanamke unapenda zawadi zawadi, leo amekuletea Big Bomb, kesho amekuletea pipi Ivory, umefurahi mpaka ukamkumbatia, mpaka ukamwambia wewe ndio kila kitu.
Kesho kutwa ni ua.
Ha? Ha?
Akakuletea zawadi, zawadi, zawadi. Akishaangalia kwamba udhaifu wako upo kwenye zawadi, kisha kuta ataenda atakutafutia nguo ambayo kabisa hujawahi kuiona. Utaona kwamba mimi samani jamani, Mungu kaleta kabisa, kaniletea mtu sahihi. Kumbe hapana. Utajikuta unapoteza bikira yako kwa kupenda kupokea pokea fedha na zawadi kutoka kwa jinsia zingine tofauti. Kwa hiyo epuka kabisa kupokea zawadi. Zawadi inayoletwa inakuwa na sababu. Sio kila kwamba kila zawadi inayoletwa inakuwa na sababu yake. Mtu hawezi kukupa kitu bure tu. Ina maana pasipokuwa na sababu, ina maana kuna kuwepo na sababu.
Pasipokuwa na sababu.
Ndio. Kwa hiyo hakikisha usiwe mtu wa kupenda kupokea pokea tu pasipo kujua kwamba kitu kinatoka wapi na kinaenda wapi. Hakikisha unajilinda sana kwenye jambo kama hilo. Na jambo la 10, ufanye nini ili utunze bikira yako? Usipende kuongea na simu wala kuchati na jinsia tofauti. Sijui tunalizungumziaje hilo.
Siku zote huwa kuna effect kubwa sana kwenye kuongea ongea na simu, alafu hata pointi za msingi hazipo na jinsia tofauti. Na wakati wenyewe wa kuzungumza inakuwa unakuta ni usiku saa 4. Halo rafiki yangu, niambie sasa, wewe ni mtu wa story sana. Najua tu hapo mimi dakika zinaniishia. Hapo bila shaka una dakika ambazo zipo tu, nipigie basi. Anapigia. Lakini ni kitu ambacho hakina hata maana. Kadri ya siku zinavyokuwa zinaenda, siku zote mahusiano au bond yoyote ile kati ya jinsia mbili tofauti huwa inaunganishwa na mawasiliano. Kwa hiyo usipende sana kuinvest kwenye mawasiliano ya jinsia tofauti, hasa kwenye nyakati za usiku na jinsia tofauti.
Unakuta wanapiga story, wanaanza kupiga story ambazo hazina mipaka.
Ogopa sana kitu kama hicho. Hazina mipaka.
Unakuta labda sasa hivi unafanyaje?
Unafanya nini?
Nimelala tu.
Nimelala.
Umelalaje?
Umelalaje?
Si nimelala tu. Kwa hiyo unamaanisha umevua nguo zote?
Mara umevua nguo zote? Hapana, nimelala tu nikaangalia juu.
Au nije kuhakikisha?
Kwa hiyo na chuchu zimesimama ziko juu. Vitu
Mwingine
Yani una
kama hivyo.
anasema au nije kuhakikisha. Njoo sasa.
Njoo tu, vitu kama hivyo.
Mimi nakuja. Kwa hiyo unakuta vitu kama vile, kumbuka na mawasiliano jinsi watu wanavyokuwa wanaongelea mambo ya mapenzi, iko kitu kinasababisha hata kama ni mwanaume, hormones zinakuwa stimulated.
Homoni zinakuwa stimulated.
Kwa hiyo unajikuta mtu anaweza akajikuta anakubali, anajikuta tayari amemkubalia kijana yule, amefika, amekushiriki naye tendo la ndoa, na mwisho wa siku hana bikira. Yes.
kwanza kitu usichojua, kuna nguvu sana kwenye mawasiliano. Mtu anapokuwa, wewe jiulize kwamba kila siku unawasiliana na huyo mtu, mnawasiliana nini? Naona kwenye ile kupiga story, kwenye ile kuchati, kuna ile kuvuka mipaka. Lazima utavuka mipaka kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kila siku dakika, masaa mnaongea zaidi ya masaa 2, masaa 8, mtu anaongea na mtu kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 9 ndo anapata usingizi kulala. Ina maana kuna pale mnapokuwa mnazungumza lazima mtaingiza na stupidity story. Yaani kuna story kabisa za kipumbavu mtaziingiza mle. Kwa hiyo kwenye kuongea ongea pale utakuta unavuka mpaka. Na huwa tunasema kuna kitu wanaita sex chat. Kuna ile watu wanakuwa wana sex kupitia chatting. Pale anapokuwa na chat, yani mambo ya kipumbavu sana. Kwa hiyo jilinde, jilinde. Ile kwenye kuchati mtu anakuuliza sijui umelalaje, nimelala nimevaa viatu, nimelala sijui nimefanyaje, sijui nimevua, sijui hapo tayari utajikuta mwili wako unakuwa mwili ambapo unakuwa active, utajikuta na wewe unafanya mambo mengine ambayo yatamfanya unamchukiza Mungu wako. Hakikisha unajilinda kwenye, unaweka mpaka kwenye kuzungumza na simu na kwenye kuchati. Na jambo la 11, usiwe mtu wa kuangalia picha chafu za ngono.
Yeah. Si mtu wa kuangalia picha chafu za ngono.
Kuna mtu mwingine mukali ukimpanda anaangalia picha za ngono alafu anaenda na hiki kitu kinafanya hata kinakusababisha ufanye test, yani ujaribu
Uone inakuwaje.
uone vipi
Mitambo inasoma 5G au nini?
au vipi.
Alafu unajua hiki kitu kuna wengine sio tu wanakwenda kubikiriwa, wengine wanajibikiri wao.
Wanajibikiri wao.
Unakuta binti anaangalia picha ya pornography.
Ni kweli, ni kweli.
Baada ya hapo anakwenda kutafuta tango fimbo au ndizi.
Au ndizi, au ndizi.
Kwa hiyo unajikuta na nani tayari anatoa nani, anajitoa, anajibikiri mwenyewe. Kwa
Au tu vitambaa fulani hivi anakasokota. Alafu anakaloanisha na maji ya moto, sio mchezo.
Kwa ni vitu vya hatari sana. Ili uweze kutunza bikira yako binti, hakikisha unaepuka kuangalia picha chafu, yani picha za ex, wengine wanaita pornography. Epuka. Unakuta mtu anaangalia picha za ex, anaanza au pornography, anaanza kumtafuta mwanaume tu. Jamani, uko wapi?
Uko wapi?
Nimekumisi. Hebu nakuomba njoo nyumbani, niko peke yangu tu hapa, niko lonely. Uko lonely eh? Bikira inaondoka pyu.
Inapotea.
Anakuja ana sex na wewe unapoteza bikira.
Na madhara ya kuangalia pornography, mtu akishaangalia anataka na yeye aende kujaribu kama na yeye anaweza zile style ambazo ameziona, zile picha ambazo alikuwa amevaa vile, na yeye anaenda kujaribu.
Aka practice.
Kwa hiyo epuka kuangalia picha chafu. Zile picha chafu unazoziangalia hazikupi somo lolote, bali zinaenda kukuangamiza. Epuka kabisa, ewe binti epuka, ewe kijana epuka, ili ujitunze mpaka unapoingia kwenye ndoa yako. Ni matumaini yangu utakuwa umeelewa kama umesikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Lakini kuna nyingine nitamani niwaongezee hapa.
Ndiyo.
Kuna ile ya maeneo hatarishi ile. Unakuta binti, yani jinsia mbili tofauti wako maeneo hatarishi. Wako wawili tu usiku wetu wanajisomea.
Watu wengine wanafanya maombi wakiwa jinsia
Wakiwa jinsia mbili.
Mbili tofauti.
mbili. Unashangaa leo tutamwita Bwana uje tu ghetto.
Leo tunamuita Bwana, njoo tu ghetto tuombe.
Baada ya muda unashangaa tutubu. Mmefanyaje mtubu?
Eti tutubu tu, hakuna namna.
Kumbe kuna kitu tayari kishapigwa.
Umeshapigwa. Yaani siku zote ni afadhali umshirikishe mwenzio kabla haujakaa na mtu kwenye maeneo hatarishi.
Kweli.
Kwenye maeneo hatarishi, hata kama wewe ni mtumishi unaenda kumfanyia maombi mtu, nenda hata na watu wawili au mtu mmoja, itasaidia.
Ndiyo.
Yaani uwe na mipaka ya kijinsia.
Ndiyo.
Kuna wadada wanajiamini, mbona tufanye lolote tu, si tunaenda tu kukaa tunapiga tu story. Tena hana shida yule, hana shida.
Hana shida.
Sasa 5G zikisema ndio utaelewa shida huwa zipo.
Yaani unaanza kujiuliza huyu kaka kageukia huku, nyuma ni huku au huku.
Kageukia huko au huko au huko.
Unashindwa kuelewa sababu internet inakuwa iko 5G mnara unasoma.
Hapo mpaka utachukia wanaume wote duniani.
5G afu na wewe hapo kiangalia.
Au utaanza kumsingizia kaka watu, kumbe na wewe ni wa hivyo. Sasa
Epuka mazingira hatarishi.
mazingira hatarishi ni hatari sana. Aisee.
Yes, karibu sana bwana.
Mazingira hatarishi ni hatari.
Ni matumaini yangu umeelewa na umejifunza kitu. Ewe kijana, zingatia, zingatia maonyo, zingatia mafundisho. Ukizingatia hakika utaingia kwenye ndoa yako ukiwa bikira. Karibu kipindi kijacho.